Habari, unaendeleaje?
Salama. Ah, namshukuru Mungu.
Sawa sana, usijali, Mungu ni mwema, utakuwa sawa. Si unaelewa mgonjwa?
Sawa.
Ah, sawa sawa. Ah, vipi maumivu bado unasikia
Ah, kwa mbali sana.
kwa mbali, lakini unaweza ukakaa ukaingia popote ukatembea.
Ndiyo, na muda fulani nilitoka nje, baadaye nikarudi nikalala tena.
Sawa, ndio ndio. Ah, okay, sawa. Basi leo Mungu akijalia, jioni unaweza ukaondoka nyumbani.
Ndiyo. Asante.
Ah, okay. Haya, nafikiri bandage ngoja nikutoe.
Haya.
Okay.
Hodi.
Ah, karibu. Ah, karibu keti.
Asante, asante dokta. Haya. Dokta, nilikuwa nimekuja.
Ah, sawa. Ah, mgonjwa wako namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi anaendelea vyema.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa swala kubwa hapa nishazungumza naye na namna anavyoonekana anaendelea vyema, na nilikuwa nasubiri ujio wako wewe hapa ili nipate kumruhusu kuelekea naye nyumbani.
Sawa.
Sasa unaweza ukaenda kumchukua bila shaka, ehe, ukaenda kumchukua kuelekea naye nyumbani.
Sawa.
Na kuhusiana na swala bili, kuna dada shalipa.
Ah, amelipiwa.
Bila shaka.
Sawa sawa.
Okay.
Basi nashukuru sana dokta.
Sawa, lakini pia mwambie azingatie kumeza zile dawa na wewe msimamie pia, zinasaidia maumivu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sawa, basi uweza kwenda.
Ah, shukrani.
Ah, okay, usijali.
Haya.
Karibuni tena. Ah, okay.
Asante. Ndio.
Pita pita ndani.
Asante.
Sawa sawa.
Ndio.
Karibu sana mzee.
Pole na kazi ndio.
Na usijali mzee, ni majukumu yetu yale.
Ndio, ndio. Ah, sasa nimekukuta fadhali.
Ah. Sawa sawa.
Ehe.
Karibia.
Asante.
Ah.
Kwa kweli nijitambulishe mimi.
Naomba uketi mzee.
Asante. Mimi nimekuja kumwona mgonjwa aliyepata ajali ya kugongwa na gari.
Ah, mgonjwa gani?
Kuna mgonjwa nilimgonga mimi mwenyewe maeneo ya sokoni, sokoni, kama natoka sokoni kwa natoka kununua dawa, ndio ni bwana, nimekuja kumuona, nimemletea na kidogo na kakutumia tumia.
Ah, okay, sawa. Okay. Ndio ndio. Oh. Sawa sawa mzee, ila samani kama nitakuwa sijakosea au nimekosea, Imekuwa bahati mbaya kidogo.
Ndio, bila samani, bila samani. Amekufa?
Hapana, sina maana hiyo, sina maana hiyo.
Eh? Oh.
Mgonjwa alipatiwa matibabu na alikuwa anaendelea vizuri na muda sio mrefu tumepishana kidogo, tumemruhusu.
Sawa. Na. Oh. Afadhali.
Sasa bila shaka alikuja ndugu yake.
Ameenda nyumbani. Sawa sawa. Anatembea vizuri tu.
Bila shaka sema hajawa vyema zaidi, lakini angalau tofauti na hali ya mwanzo, bila shaka.
Sawa sawa. Dokta, mimi nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Usijali mzee, usijali mzee, usijali mzee.
Yaani nashukuru sana.
Usijali mzee, usijali kabisa.
Kweli kabisa. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kuwa na amani mzee.
Asante sana.
Okay.
Sasa dokta, niombe kuuliza sasa vipi kuhusu bili?
Bila shaka.
Maana najua mimi leo nilifanya makosa, nataka nijihukumu ni shilingi ngapi nilipe.
Bili. Okay. Kuhusiana na bili, kuna mdada alikuja hapa kashalipa bili yote, kwa hadaiwi.
Ndio. Mgonjwa hadaiwi.
Hadaiwi kabisa mzee, kuwa na amani.
Ah, basi basi. Yote ni mazuri.
Bila shaka.
Yote ni mazuri.
Mungu mwema.
Mungu mwema kweli.
Bila shaka.
Asante sana.
Sawa mzee.
Mimi nisipoteze muda na nisikupotezee muda ili uendelee na kazi, naona umo unarekebisha mambo hapa.
Usijali. Ni wajibu wetu.
Sawa dokta. Sasa mimi na mimi nirudi nyumbani, nitazidi kumtafuta kwa hali na mali, nijue maendeleo yake yalivyo na nimjue na huyo aliyemlipia ni shilingi ngapi, ili na mimi niweze kuangalia ni kitu gani niweze kutoa, kwa sababu moyo unaniruhusu na mimi nitoe chochote cha kumsaidia.
Ndio ndio. Kuwa na amani mzee. Sawa sawa.
Bana, nilimpotezea muda.
Mungu mwema. Na watu kama nyie ni wachache sana. Na jamii inahitaji watu kama nyie.
Sawa sawa. Asante sana.
Usiwe na shaka.
Asante.
Haya, majukumu mema.
Haya haya.
Sawa.
Asante.
Okay, karibu tena.
Asante.
Sawa.
Bana.
Haya.
Habari ya wewe?
Salama, habari ya uzima?
Mungu mwema.
Sawa, karibu.
Za siku mbili tatu.
Nzuri, ila samahani kidogo,
Bila shaka.
sijajua naongea na nani, namba imekuja ngeni.
Oh, unaongea na Dr. Zakayo.
Sawa dokta, mambo vipi lakini?
Umenikumbuka?
Nimekukumbuka ndio.
Okay. Bana, ni siku kadhaa hizi nilikuwa busy na majukumu.
Sawa,
Unajua kazi zetu zile.
sawa.
Mara hujatulia, unaambiwa kuna mgonjwa, mara kaja karudi, yani mambo kibao kede wa kede.
Pole sana.
Na usijali, ndio majukumu yetu hayo.
Okay.
Sasa sijui lini tunaweza tukaonana Miss Mary.
Ulikuwa na mpango kuonana na mimi?
Tena ni swali la kuuliza hilo tena.
Eh.
Hatuwezi kupata labda kidogo tukatota mawili matatu.
Kwa nini labda ulikuwa unahitaji?
Kesho inawezekana
Kesho?
bila shaka.
Maana mimi pia niko busy na kazi, maybe tunaweza tukaangalia kwa siku nyingine.
Oh. Sawa sawa. Kwa hiyo unapendekeza lini?
Eh. Labda tufanye kama weekend.
Oh, weekend.
Eh.
Basi sawa, utanijuza ukiwa tayari na mimi nitajiongelea hapo utakapokuwepo.
Mimi nitanitafuta, tutaongea, utanipigia, tutawasiliana, mradi kama endapo sasa hivi nimewasiliana, endelea kunitafuta.
Oh. Okay, haina shida.
Basi poa, nikutakie siku njema.
Nawe pia uwe na majukumu mema na jioni njema pia.
Asante.
Okay.
Sasa kaka, mimi naona nikuache ili niweze kuelekea kazini.
Naam. Ah, mdogo wangu.
Ndio.
Umesahau jana tulichozungumza usiku?
Ah, si. Niko nishasahau kaka, yaani mambo mengi sana. Si.
Naona kweli una mambo mengi mdogo wangu. Sasa
Ndio.
mimi nilikuwa nimekaa hapa nimekusubiri mdogo wangu utoke ndani ili tuelekee kwa yule mzee.
Twende tukamuone.
Tukarudishe fadhila. Japo na yeye alitengeneza lile tukio la ajali lakini hakuwa amedhamiria.
Ndio.
Lakini pia na yeye alitumia ubinadamu akawa ndo amenipeleka hospitali na nini. Kwa na sisi hatuna budi ya kwenda kumshukuru.
Ndio, alionyesha ubinadamu sana.
Kwa ni kweli. Kwa ningeomba mdogo wangu tuambatane ili twende tukarudishe na sisi shukrani zetu.
Nadhani hamna shida. Kazini nitaenda tukitoka hivi.
Nashukuru.
Basi tuelekee moja kwa moja.
Haya mdogo wangu.
Haya.
Sawa.
Mzee, ile ajali ilikuwa mbaya sana.
Ndiyo mama. Ajali na mimi niliiona, ndio maana nilishtuka sana na sijawahi kugonga toka nimefanya kazi serikalini.
Kweli.
Kabisa kabisa. Mimi mwenyewe ilinishangaza sana ile ajali.
Pole sana lakini baba.
Nimeshapoa, lakini juzi nilitoka pale nikaingia pale hospitali kwenda kufika pale, lakini nilikuta kama vile ameruhusiwa.
Ah, lakini mzee, unamjua huyu mtu?
Ndio. Hapana, simfahamu.
Lakini nilitamani sana kufahamu kwake.
Ni kweli unatamani baba, lakini mimi baba kweli yule mtu sifahamu kabisa rais, hata sura yake sijui, sifahamu hata sijawahi, nilikuwa sijawahi kumuona kama mgeni vile, lakini nimekaa humu nimefanya kazi miaka kama 30 hapa, lakini nilikuwa sijamuona.